Ndugu wanahabari, napenda kuwataarifu kwamba kuanzia Januari mwaka huu hadi tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu, Jeshi la Polisi mkoani hapa tulifanya operesheni maalum katika maeneo mbalimbali na kufanikiwa kukamata mali mbalimbali za wizi pamoja na watuhumiwa. Katika operesheni hiyo iliyofanyika katika wilaya mbalimbali za mkoa huu, tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 36 ambao majina yao tumehifadhi na wanajihusisha na makosa ya wizi wa pikipiki, ambapo jumla ya pikipiki 64 zilizoibiwa katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya mkoa huu zilipatikana. Mbali na pikipiki hizo, pia operesheni hiyo ilifanikisha kukamata mali mbalimbali za wizi zikiwemo televisheni, generator, laptop na printers ambazo zilitiwa mbaroni. Aidha, katika uchunguzi wa awali tumebaini kwamba pikipiki hizo zimekuwa zikitumika katika matukio mbalimbali ya kiuhalifu ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Operesheni hiyo inaendelea usiku na mchana katika wilaya zote za mkoa huu ili kudhibiti matukio ya uvunjaji, unyang'anyi na uhalifu mwingine. Ndugu wanahabari, pindi upelelezi utakapokamilika, majalada hayo na watuhumiwa watafikishwa katika ofisi za mashtaka kwa ajili ya hatua za kisheria. Aidha, katika tukio jingine, mnamo tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 2 za usiku katika kambi ya Wachina iliyopo katika kijiji cha Sare wilaya ya Ngorongoro iliibiwa gari aina ya Shacman namba T 381 mali ya kampuni hilo ya We and Company Limited. Baada ya taarifa hiyo kutufikia, tulianza ufuatiliaji na kufanikiwa kukamata watuhumiwa watatu, ambapo baada ya mahojiano ya kina tulifanikiwa kukamata gari hilo ambalo walikuwa wamelificha katika kijiji cha Valeska kilichopo kata ya Makiba, tarafa ya Mbuguni, wilaya ya Arumeru. Pindi upelelezi utakapokamilika, jalada la kesi hii litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa uamuzi wa kisheria. Wito wangu, nitoe wito kwa wananchi walioibiwa pikipiki zao sehemu yoyote walipo, waende katika vituo vya polisi vilivyo jirani kwa ajili ya taarifa na utambuzi. Halikadhalika, anatoa onyo kwa watu wachache wanaopenda kununua mali kinyume cha taratibu kwa kisingizio cha unafuu wa bei, kwani itawagharimu kisheria.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.